Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Vijana zaidi ya 200 wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wakutana Arusha, Tanzania kujadili changamoto zinazowakabili. Na dunia yaadhimisha siku ya kimataifa ya matumizi ya vyoo. Na tumai umekuwa na siku tulivu. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo, ikiwa ni Jumatatu tarehe 19 mwaka 2018. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za michezo zikiletwa na mwenzangu Idi Ligongo ambaye hivi sasa yuko chumba chetu cha habari akiendelea kupekua pekua kuangalia yaliyojiri viwanjani. Na viongozi wa Umoja wa Afrika hatimaye wamekubaliana hatua kwa mataifa wanachama kulipa ada zao kama sehemu ya msukumo wa kuleta mageuzi katika taasisi hiyo ambayo mara kwa mara inaonekana haina nguvu kubwa na ni mtegemezi wa misaada ya nje. Wakuu wa nchi na mawaziri walikusanyika katika makao makuu ya AU mjini Addis Ababa kwa kile ambacho kimeonekana kuwa ni jaribio la mwisho kusukuma mageuzi ambayo yalikuwa yakizungumziwa kwa takriban miaka miwili. AU mwaka 2016 ilimpa jukumu mwenyekiti wake ambaye pia ni rais wa Rwanda Paul Kagame kupitisha mageuzi, lakini wafuatiliaji wamesema muda unakwenda kwa sababu Misri ambayo inatarajiwa kuchukua wenyekiti wa taasisi hiyo inaelezewa kupinga baadhi ya ajenda. Katika mapendekezo yaliyozinduliwa mwaka jana, Kagame alilenga kwa tume ya AU ambayo ina wajibu wa kukusanya michango kutoka mataifa wanachama 55 badala ya kutegemea ufadhili tu kutoka nje. Ingawaje mageuzi yote yalipitishwa, Kagame katika mkutano wa siku mbili alizungumzia maendeleo yaliyopatikana. Amesema kuwa matokeo yake yataonekana katika kipindi cha miongo kadhaa ijayo. Tumefanya kila tunaloweza kuendelea na safari yetu na ninatarajia mwenyekiti ajaye wa Umoja wa Afrika ataendeleza kasi hiyo na maendeleo kama hayo yatapatikana, ameongezea Kagame. Kwa sasa AU inategemea ufadhili wa kigeni ambapo mwaka 2019 wanatarajiwa kuchangia asilimia 54 ya bajeti ya jumla ya takriban dola milioni 681.5. Na vijana zaidi ya 200 kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao ni viongozi katika sekta ya umma na binafsi zikiwemo za kiuchumi, kisiasa na kijamii wamekutana jijini Arusha, kaskazini mwa Tanzania kujadili changamoto zinazowakabili ikiwemo ya kuendelea kukandamizwa na mifumo ya utawala katika nchi zao. Wakizungumza katika mkutano huo ulioandaliwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kwa kushirikiana na Chuo cha Maendeleo na Ushirikiano wa Kimataifa cha MSTCDC kwa ufadhili wa shirika la misaada ya Marekani USAID na shirika la misaada la Ujerumani GIZ, vijana hao wamesema pamoja na baadhi ya nchi kuwa na sera nzuri za kuwawezesha vijana na kuwapatia nafasi za uongozi, bado utekelezaji wake kwa vitendo hauonekani. Mmoja wa vijana hao kutoka Kenya, Bwana Lloyd Wamei, amesema pamoja na baadhi ya nchi hizo ikiwemo Tanzania kuanza kuwapa vijana fursa, nafasi hizo zimekuwa zikiwanufaisha vijana wanaotoka kwenye familia za watu wenye uwezo ama fursa mbalimbali serikalini, huku kundi kubwa la wale wanaotoka katika familia maskini hasa maeneo ya vijijini wakidaiwa kuendelea kuteseka. Naye kijana Abela Bateyonga kutoka Tanzania amesema hata hivyo, vijana walio na uwezo na kuongoza ama kutoa maamuzi ni wengi na wanaendelea kuongezeka, lakini wanaopata nafasi ni wachache, swala ambalo linahitaji kufanyiwa marekebisho. Hebu tusikilize kidogo maoni yao vijana hawa.
Tanzania imetoa fursa nyingi. Kuna mfuko wa maendeleo ya vijana, vijana wengi wanachaguliwa kwenye uongozi, lakini huu ni mwanzo tu. Kwenye mchakato wowote na kwenye movement yoyote, tukianza ndo hatukai hapo hapo, tunahitaji zaidi. Asilimia kubwa ya wananchi sasa hivi East Africa ni zaidi ya asilimia 60 ni vijana. Kwa matakwa ya vijana ni makubwa kuliko kilichofanyika sasa.
Ningependa kuhimiza hivi, isiwe ni vijana wale tu ambao wanakuwa na connection, vijana ambao labda ni wasanii wameonekana kwenye TV, kwenye runinga na wanaweza kupata hizi nafasi. Kuna yule kijana yuko pale ni Ilula hapo ndani kabisa kwenye kijiji. Kwa hiyo kijana pia anafaa kuwa na nafasi ya kuwania kiti ama nafasi ya uongozi, hata kama si uongozi wa kisiasa.
Naamini shida sio mtaji, ila ni jinsi gani ambavyo vijana wataweza kuboresha biashara zao na ni jinsi gani ambavyo vijana anaweza akajipatia kile kitu. Maana kama ni biashara vijana wanafanya, ni vibarua ukija kokote sisi vijijini vijana wanafanya, lakini jinsi gani ile fedha wanavyoweza kuitumia. Imetokea na ile vijana ambao tunaishi kimazoea, nikitoka kufanya vibarua nikipata ile hela naenda labda kunywa pombe kwenye starehe. Lakini tunapoingia kwenye vikundi najijua kama kila wiki ni lazima nitapeka kwenye kikundi shilingi 1000 au shilingi 2000.
Na kwa upande wao, baadhi ya vijana kutoka sekta binafsi wamesema pamoja na kuwepo kwa taasisi nyingi za kuwawezesha kupata mitaji, changamoto bado ni kubwa, ikiwemo masharti ya mikopo na pia bidhaa wanazotengeneza kukosa masoko. Na tukielekea huko Madagascar, wapiga kura wanajitayarisha kwa duru ya pili ya uchaguzi wa rais hapo Disemba 19, kwa vile hakuna mgombea kiti cha rais aliyepata zaidi ya asilimia 50 za kura. Kufuatana na matokeo yasiyo rasmi yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi mwishoni mwa wiki, marais wawili wa zamani Andry Rajoelina na Marc Ravalomanana waliongoza katika uchaguzi wa Novemba 17. Matokeo rasmi yatatangazwa na mahakama ya katiba katika muda wa siku 9 zijazo. Rajoelina aliongoza akipata asilimia 39.19 za kura, akifuatia na Ravalomanana aliyepata asilimia 35.29. Kulikuwepo jumla ya wagombea 36 ambao hivi sasa wataanza mazungumzo ya ushirika na wagombea wawili wa kwanza. Huu utakuwa ni uchaguzi wa pili unaofanyika kwa amani huko Madagascar tangu ghasia za mwaka 2009 pale Ravalomanana alipotangazwa kuacha madaraka kutokana na malalamiko ya wananchi na Umoja wa Afrika kueleza kwamba ilikuwa ni mapinduzi.
Masoko ya hisa ya Asia yameimarika Jumatatu, lakini wawekezaji wana wasiwasi kuhusiana na mzozo wa kibiashara kati ya Marekani na China baada ya kutokea majibizano makali kati ya makamu wa rais wa Marekani na Rais Xi Jinping, licha ya Rais Donald Trump kuelezea imani kwamba nchi hizo mbili zitafikia makubaliano ya kibiashara. Matumaini ya makubaliano ya kibiashara yalififia wakati wa mkutano kati ya Mike Pence na Rais Xi Jinping wikendi iliyopita, Pence akikosoa vikwazo vya kiuchumi vya China, huku Rais Jinping akikosoa sera ya Marekani kwanza yenye lengo la kulinda soko lake, akiitaja kuwa sera isiyokuwa na maono mapana. Afisa wa ngazi ya juu wa kundi la wapiganaji la Houthi nchini Yemen ametoa wito kwa uongozi wa kundi hilo kusitisha shughuli za kivita na kuacha mashambulizi ya makombora ndani ya Saudi Arabia, huku Umoja wa Mataifa ukijiandaa kwa mazungumzo ya amani. Mohammad Al-Houthi, ambaye ana ushawishi mkubwa wa kisiasa katika kamati ya juu ya uongozi wa kundi la Houthi, ameandika kwenye ujumbe wa Twitter kwamba anataka kundi lake kutangaza kwamba lipo tayari kusitisha shughuli zote za kijeshi. Waasi wa Houthi wanadhibiti mji mkuu wa Yemen, Sanaa, tangu mwishoni mwa mwaka 2014 na wamefanya mamia ya mashambulizi ya makombora makali kuelekea nchi jirani ya Saudi Arabia, ambayo tangu mwaka 2015 imeongoza operesheni ya kijeshi yenye lengo la kurejesha utawala wa Rais Abdrabbuh Mansur Hadi. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Jeremy Hunt ametembelea Iran kwa mara ya kwanza tangu Marekani ilipojiondoa kutoka mkataba wa nyuklia katika ziara yenye lengo la mazungumzo kuhusu mkataba huo na kuachilia huru raia wa Uingereza wanaozuiliwa katika magereza ya Iran. Ripoti ya Umoja wa Mataifa ambayo imetolewa wiki moja baada ya Marekani kuiwekea Iran vikwazo vipya inaeleza kwamba Iran imekuwa ikiheshimu masharti ya mkataba wa nyuklia kati yake na nchi nyingine zenye nguvu zaidi duniani. Katika taarifa iliyotolewa mjini London na Jeremy Hunt, mkataba wa nyuklia wa Iran ni muhimu katika kuimarisha hali ya usalama na utulivu Mashariki ya Kati. Waziri Mkuu wa Russia Dmitry Medvedev amepewa mapokezi ya kitaifa mjini Hanoi na mwenzake wa Vietnam Nguyen Xuan Phuc. Vietnam na Russia zimekubaliana kuongeza mara tatu biashara zao kufikia kiasi cha dola bilioni 10 ifikapo mwaka 2020 kutoka dola bilioni 3.55 za mwaka jana. Nchi hizo mbili pia zinanuia kuimarisha ushirikiano wake katika sekta ya nishati. Russia huiuzia Vietnam kiasi kikubwa cha silaha na kampuni zake zinajihusisha pakubwa katika miradi ya nishati ya Vietnam.
Maafisa magharibi mwa Marekani katika jimbo la California wamesema kwamba zaidi ya watu 300 wako salama baada ya moto uliosababisha idadi kubwa zaidi ya vifo katika historia ya jimbo hilo. Takriban watu 1,000 hawajulikani walipo hadi sasa, wakati maafisa wa uokoaji wakitafuta katika mabaki ya nyumba zilizoungua. Maafisa wanasema kwamba idadi ya watu waliokufa imefikia watu 77, 67 kati yao wametambuliwa. Moto wenyewe unaendelea kuteketeza makazi ya watu huku wazima moto akiendelea na juhudi za kuuzima. Na mpatanishi mkuu wa Umoja wa Ulaya Michel Barnier amesema kwamba mataifa 27 ya umoja huo yanaunga mkono mkataba wa Uingereza kujiondoa na kanuni ya kuongeza kipindi cha mpito kinachostahili kukamilika kabla ya mwisho wa mwaka 2020. Barnier hajataja tarehe maalum, lakini ameonya kwamba ni lazima muda unaoongezwa ujulikane, la sivyo unaweza kuzua hali ya msukosuko. Mkataba uliafikiwa wiki iliyopita kati ya Uingereza na Umoja wa Ulaya baada ya mazungumzo ya mwaka mmoja na nusu yaliyowashirikisha wabunge wanaotaka Uingereza kujiondoa wa Brexit na kusababisha mgogoro wa utawala na chama chake Waziri Mkuu Theresa May cha kihafidhina.
Na tukiungana naye Austeri Malivika akiwa huko mashariki mwa Kongo, tunaambiwa kuwa baadhi ya mashirika ya kiraia huko wilayani Beni yamepongeza Umoja wa Mataifa kwa hatua ya kupambana na waasi wanaodhaniwa kuwa ni ADF wanaohatarisha hali ya usalama mjini Beni. Tusikilize taarifa yake.
Akizungumza na Sauti ya Amerika, Noela Muliwavyo, kiongozi wa mashirika ya kiraia wilayani Beni, aomba MONUSCO na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kuzidisha mashambulizi dhidi ya waasi wanaozaniwa kuwa ni ADF ambao wanakosesha usalama pa Beni na wilaya zake kwa zaidi ya miaka 4 hadi sasa.
Sisi kama shirika la raia na tulifurahia hiyo kazi ambayo FIB na FARDC wameanza, na raia inasema waweze kuingia fasi yote ambako kuna kambi ya ADF ambayo raia wameonesha FARDC.
Muliwavyo amesema hayo kufuatia operesheni za pamoja zilizoanzishwa wiki iliyopita pembezoni mwa mji wa Beni, operesheni ambazo zilisababisha vifo vya askari 7 wa Umoja wa Mataifa, ikiwemo 6 kutoka Malawi na mmoja kutoka Tanzania na wengine 10 kujeruhiwa na vile askari zaidi ya 10 wa serikali nao kuuliwa wakati wa mapigano.
Hawa watu hawakufe bure, lakini wanakufa hivi ya kuweza pigania kimya na usalama ndani ya Beni ville na Beni territoire.
Japokuwa kikosi cha MONUSCO na FARDC ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kupambana na waasi msituni, waasi waendelea kushambulia vijiji vya Oicha na hata kuingia katika mji wa Beni, kama hapa Boikene karibu na kambi ya MONUSCO wanaolinda madaktari wanaopambana na ugonjwa wa Ebola. Risasi zilifika kwenye hoteli yao kwa nyakati za usiku wakati wa mapigano.
Tumechoka sana. Okapi Palace ni hii iko tu karibu sana. Pale kuna laka basoda biko mingi sana. Mais rebelle anakia parvenir kufika kuchezea hapa.
Mji wa Beni wananchi waishi kwa uhoga hasa ikifika jioni, huku kiongozi wa mashirika ya kiraia mjini Beni akisema kuuliwa kwa askari wa Umoja wa Mataifa inaonyesha kwamba hali ya Beni ni mbaya na si mchezo.
Tunawaza kwamba hiyo kifo ya hawa maaskari itaweza kupatia nguvu Umoja wa Mataifa na serikali ya DRC kuona ya kwamba yale yanapitika Beni si mchezo, na sherti waweze kufanya nguvu ili waweze kumaliza hawa magaidi wenyewe wako naua watu.
Hakuna mingi yenye tutaomba, hatutaki misaada, tunaomba tu amani.
Hussein Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Naam, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Hapo awali tulikuwa na taarifa kuhusu viongozi wa Umoja wa Afrika hatimaye wamekubaliana kuhusu kulipa ada zao kama sehemu ya msukumo wa kuleta mageuzi katika taasisi hiyo.
Vijana zaidi ya 200 wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wakutana Arusha, Tanzania kujadili changamoto zinazowakabili. Na dunia yaadhimisha siku ya kimataifa ya matumizi ya vyoo. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka VOA Washington DC. Ulimwengu unajumuika Jumatatu hii Novemba 19 kuadhimisha siku ya kimataifa ya matumizi ya vyoo. Takwimu za Umoja wa Mataifa kitengo cha maji UN Water News zinaonyesha kuwa watu bilioni 4.5 hawana maeneo safi, takriban watu bilioni 1 kote ulimwenguni wakilazimika kwenda msalani maeneo yaliyo wazi kwa ukosefu wa vyoo. Je, hali ikoje huko Kenya? Ripota wetu Amina Chombo anatuarifu zaidi.
Hapa ni Vipingo, kaskazini mwa pwani ya Kenya. Takriban wakazi 2000 wanaishi hapa. Vyoo vya mapango, kwa kimombo pit latrines, nje ya nyumba zao ndio sehemu ya pekee kujisaidia. Lakini kwa wenyeji hali hii ni nafuu. Miaka ya nyuma waliishi bila vyumba hivi muhimu. Umaskini pia ulichangia pakubwa.
Mtu yuko na mkwaza mwanawe na babake vyaa, hasa kule kutumia choo kimoja na babake vyaa, yule baba vyaa anasema kimila ya Kimijikenda ni vibaya mtu kutumia na mkaza mwanawe choo kimoja.
Wakati huo ilikuwa mtu kama hana choo anajisikia kuenda haja kubwa, walikuwa watu wanaweza wakakimbilia kwenye ile shamba la mkonge kujisaidia huko, ama kwenda kwa misitu, hasa katika hivi vijiji, kwa sababu ilikuwa kuna misitu mingi.
Na ili kuhakikisha wenyeji wanabadili tabia, waliopatikana kuendelea na mfumo wa zamani wa kujisaidia porini walishtakiwa kwa watawala mashinani. Pamoja na mpiga picha wa VOA, tunatembelea kitongoji cha pili. Mambo yanabadilika. Awali maradhi ya kuambukiza kama vile kipindupindu yalisababisha mauti.
Na imekuwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu unapata nyumba mwenyewe alizaliwa hapo, amelelewa, amekuwa mama mtu mzima na watoto na wajukuu, lakini hajawahi kutumia choo. Hayo hali hiyo ilikuwa inatuadhiri sana, manake harufu kwanza, pili mainzi kila mahali na watoto wagonjwa saa zote.
Azma ya sita ya maendeleo endelevu katika Umoja wa Mataifa inalenga kuhakikisha kuna vyoo safi na hamna yoyote atakayejisaidia maeneo ya wazi. Ukosefu wa elimu, hamasa kuhusu manufaa ya vyoo pamoja na itikadi zilizopitwa na wakati zinachangia tabia ya kutotumia vyoo.
Ushaona bana, wakati na huo ulikuwa stori za vyoo bwana ilikuwa bado kabisa yani hapa. Ushaona, lakini sasa basi leo ustaarabu sasa leo ulipoingia sasa hapa. Ushaona sasa kila mmoja sana ambao anajenga pale sasa pia ule uchafu uchafu.
Takwimu zadokeza kuwa Wakenya wapatao milioni 5.6 hujisaidia maeneo yaliyo wazi. Wataalamu wa afya wanasema maradhi ya kuambukiza kama vile kipindupindu na homa ya matumbo yanaweza kuepukika kwa kutumia choo katika mazingira safi.
Maradhi kama tumeyapanga kiidadi 10 ya kwanza, mengi yao ni magonjwa ambayo yanaweza kuepukika na ni magonjwa ambayo yanahusiana na kutokuwa na usafi mzuri na pia kutokuwa na tabia ya usafi.
Kaskazini mwa pwani ya Kenya, kijiji cha Vipingo, 70% ya watu wa eneo hili wamejizatiti kujenga vyoo, japo wengi ni bora choo kama hiki, na 30% hawana vyoo. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Asante sana Amina Chombo kwa taarifa hiyo ya kuelimisha kabisa. Na bila shaka basi mkakati wa Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na maafisa wa afya huko Kenya wanaweza kuleta maendeleo zaidi. Na makampuni ya magari ya kigeni ambayo yamekuwa yakipoteza biashara barani Afrika kama vile Suzuki yanatafuta mbinu mpya kujiimarisha katika baadhi ya masoko kama Kenya na Afrika Kusini. Kampuni ya Suzuki imeanzisha ushirika wa kampuni ya mtandao ya Uber kuweza kuwapatia madereva wao magari kwa bei nafuu na kuungana na benki ya Afrika Kusini Stanbic kutoa mkopo. Madereva wa Uber wenye biashara nzuri huko Kenya wanapewa magari hayo ya Suzuki kutokana na mkopo wa Stanbic na umekuwa maarufu sasa ukijulikana kama Chap Chap. Faida yake ni kwamba madereva wanaweza kununua magari hayo Kwa dola 8,350 za Marekani, ikiwa sawa na shilingi 850,000 za Kenya, ikiwa ni punguzo la 10% ya bei ya kawaida. Mkopo unalipwa kutokana na mapato ya dereva. Kuna baadhi ya madereva wanaridhika na wengine wanahisi ni ghali kutokana na kwamba biashara imeshuka, kama anavyoeleza Francis Mbugua.
Kwa mwezi wanga wanaitisha 40K, na nikifanya hiyo mahesabu naona hiyo pesa iko juu kulingana na kazi vyenye iko. Tena gari zimekuwa mingi naye kazi imerudi chini, so nikaona nikichukua hiyo gari inaweza kuwa stress kidogo kwangu kulipa, na tena hata kama haitumii mafuta mingi itakuwa ngumu kwangu kulipa hiyo deni yao.
Wakuu wa Suzuki wanasema kutokana na mpango huo wamefanikiwa kuimarisha biashara yao na hivi karibuni wataingia Tanzania na Uganda, na kampuni hiyo ya Japan inapanga mikakati ya kuingia katika mataifa mengine ya Afrika. Waandishi wa habari 500 walikusanyika kwa mkutano wa siku tatu mjini Tunis kwa ajili ya kongamano la kimataifa la uandishi wa habari. Wanahabari kutoka dunia ya Kiarabu, Afrika Magharibi na Umoja wa Ulaya walibadilishana mawazo kuhusu uzuri wa uandishi kwa raia, ambapo washiriki walizungumzia mada kuu 45 ambazo zilijadiliwa katika majopo na midahalo iliyokuwa wazi kwa umma, maonyesho manne, maonyesho ya vitabu na matukio mengine muhimu ambayo yalifanyika pembeni ya mkutano huo wa siku tatu. Lengo la mkutano ni kuhamasisha uandishi ambao ni mzuri sana kwa raia na kuzungumzia mapendekezo maalumu ya kuhamasisha ubora wa uandishi katika nchi zote ambazo zinashiriki mkutano huo. Mkutano huo maarufu kama ASES unafanyika mjini Tunis ni mwendelezo wa mikutano ya kimataifa kuhusu uandishi ambao wa awali ulifanyika nchini Ufaransa, ambapo kwa takriban miaka 12 iliyopita ulichochewa na mjadala miongoni mwa vyombo vya habari na jukumu la umma katika jamii ya wanahabari. Mkutano huu ulifanyika Tunisia ukifadhiliwa na kusimamiwa na Open Media Hub ambayo inatekelezwa na taasisi ya Thomson. Naam, na katika dawati la michezo tunaungana na Idi Ligongo kutuarifu zaidi.
Asante sana Mary Mgawe, na moja kwa moja tukianza na soka la Ulaya ni kwamba kocha wa timu ya soka ya Ujerumani Joachim Low anasema kiwango kibovu cha timu kwa mwaka huu wa 2018 kimehuzunisha wengi na sasa ana mkakati wa kurejesha makali ya mabingwa hao wa dunia wa zamani. Ujerumani inakutana na Uholanzi leo katika ligi ya mataifa ambapo timu hiyo ipo katika nafasi ya chini, ambapo kocha huyo amesema wanataka kumaliza kiwango kizuri kwa mwaka huu. Kwa mwaka huu vilevile Ujerumani inashikilia rekodi ya kufungwa katika michezo 6 ambapo ilitolewa katika hatua za makundi katika kombe la dunia licha ya kuwa bingwa mtetezi. Katika mchezo dhidi ya Russia Alhamisi iliyopita, Low aliwatumia wachezaji wake vijana na kupata ushindi wa goli 3-0. Mjumbe wa kamati ya Olympic mwenye nguvu kabisa Sheikh Ahmad Al Fahad Al Sabah leo ametangaza kujiuzulu kwa muda katika nafasi yake. Katika kamati hiyo inayosimamia Olimpiki, ikiwa ni katikati ya uchunguzi wa kisheria wa kesi inayoendelea nchini Switzerland, mjumbe huyo kutoka nchini Kuwait anaongoza kamati ya mashindano ya Olympic inayosimamia mabilioni ya dola za Kimarekani na kufadhili miradi mbalimbali ya michezo duniani. Vilevile ni mkuu wa kamati ya kitaifa ya Olympic ANOC na rais wa baraza la Olympic kwa ukanda wa Asia OCA. Haikueleza kwa ndani kwamba ni sababu gani imemfanya yeye aondoke madarakani. Wanariadha kutoka kote duniani walishiriki marathon ya Jangwani nchini Oman, na moja ya mashindano magumu ya marathon. Hatua 6 za kwanza ni fupi licha ya kuchukua kilomita 21 ambapo zimetengenezwa kufanya washiriki kukimbia mbio kwa kilomita 165 kwa jumla.
ambazo zitapitia uoto mbalimbali wa asili kuvuka guba ya Oman mpaka kwenda bahari ya Arabia. Katika hatua za mwanzo, mwanariadha kutoka Morocco Rashid El Marabit alivuka mstari wa awali kwa kasi zaidi akitumia saa 2 dakika 9 na sekundi 13 akifuatiwa na kaka yake aliyekuwa nyuma kwa umbali mfupi. Wanariadha wenzake wa Morocco Aziza Raiji alishika nafasi ya kwanza, huku kwa upande wa wanawake akifuatiwa na wanariadha kutoka Ufaransa Kathleen Leguin. Tukiendelea na habari hizi za michezo ni kwamba Mexico imetoa ubingwa wa dunia wa soka kwa mwaka huu wa 2018 kwa wachezaji wasio na makazi kwa kuchukua kombe la wanaume na wanawake. Mexico ambayo ilikuwa ikitetea ubingwa wake imeifunga Colombia magoli 5-3 katika fainali ya wanawake na kujichukulia ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo katika jiji la Mexico City. Sherehe katika nchi hiyo iliyokuwa wenyeji wa mashindano hayo ziliendelea baada ya timu ya wanawake kuchukua ubingwa wa tatu kwa miaka ya 2015, 2016 na kuifunga Chile kwa 6-3 katika mchezo wa fainali wa michezo ya mwaka huu. Mel Young, mwanzilishi wa kombe hilo kwa watu wasio na makazi maalum Carlos Slim, na mkuu wa taasisi ya Carlos Slim waliwavisha medali za ubingwa mabingwa hao. Na tukiangalia barani Afrika sasa hivi ni kwamba Tanzania imejiweka katika njia panda baada ya kwa kufuzu kombe la mataifa ya Afrika baada ya kufungwa na Lesotho mwishoni mwa wiki, huku Uganda ikifuzu rasmi kwa kuongoza kundi L lenye timu za Tanzania, Cape Verde na Lesotho. Kufungwa kwa Tanzania kunatoa mwanya kwa timu yoyote ile katika kundi hilo kufuzu kutegemea matokeo ya michezo itakayofanyika hapo mwakani. Burundi iliyokuwa katika kundi C sasa ina pointi 9 nyuma ya Mali yenye pointi 1 na itahitaji ushindi ama sare ya katika mchezo wake na Gabon yenye pointi 7 ili kufuzu katika mchezo wao wa mwisho utakaopigwa Machi 22 hapo mwakani. Kenya nayo ina nafasi ya kufuzu katika kundi F ambapo ipo nafasi ya pili ikiwa na pointi 7 na inahitaji ushindi katika michezo yake ijayo. Michezo ya mwisho itafanyika mwakani ili kupata orodha kamili ya timu ambazo zitafuzu kushiriki kombe la mataifa ya Afrika almaarufu kabisa kama AFCON 2019. Basi hayo ndiyo yaliyojitokeza katika michezo tu, ni baadhi tu, lakini mengi yamejitokeza. Na nirejee kwako Mary Mgawe, naamini utakuwa bado unasikitika, una kiwewe, lakini ndio matokeo ya mchezo kwa ajili ya kombe la mataifa ya Afrika.
Basi ni kushukuru sana Idi Ligongo kwa taarifa hizo za michezo, na bila shaka basi tukupe nafasi kapekue zaidi hadi hapo Ijumaa. Basi ni hayo tu mtazamaji kwa leo. Kwa niaba ya wenzangu wote, naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho.